Kutokea wapi? Karibu.
Tunaongea na Yusuf Mwaneni kutoka Mkozi.
Karibu. Swali lako kwa shekhe.
Na swali langu tunaona kwamba siku hizi kama ilivyotakiwa wenzetu kule Maka na Madina wanakesha msikitini. Sasa sisi hapa Tanzania na nchi nyingine sio kuwa Maka na Madina, tufanye nini ili tuweze kupata fadhila za watu ambao wenzetu kama ambavyo wanapata fadhila za kukesha msikitini, na sisi tufanye nini ili tuungane kwa pamoja tuende sisi tunapata zile fadhila?
Tayeb, shukran sana. Naam Sheikh.
Kukesha kulazima, si lazima kuwe msikitini tu, anaweza akafanya ibada nyumbani akawa amekesha, na ndio maana ahya lailahu wa aiqadha ahlahu, kwamba usiku unaufanya uwe hai wa kufanya ibada na unawaamsha watu wa familia yako nyumbani nao wafanye ibada.
Tayeb.
Hiyo ndio maana yake ahya lailahu wa aiqadha ahlahu. Sasa yeye anasema kwamba hakufanikiwa, ana uwezo, hatuko mbali, yani sisi sote tuko mbali na Maka, tunayo nafasi huko ya kukesha, kufanya ibada, unaelewa, iwe nyumbani kwa kuswali na kusoma Qur'ani na mfano wake, Wala haina shida.
Ndio. Mashallah.